Chukuliwa hatua, napeleka, nitawapelekea wenyewe. Maana ushahidi ninao, tunao. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa hiyo kamati, naelewa. Sasa sioni mambo yanayoendelea. Wameunda mfumo wa uongozi wa mashoga toka juu kitaifa hadi chini. Wana mkurugenzi mkuu. Mkurugenzi mkuu yupo wa masuala ya ushoga, kuendeleza ushoga Tanzania. Jina mimi ninalo hapa, hata namba yake ya simu, lakini nitaipeleka serikalini. Naogopa mtu anaweza kuwa na hasira ukampiga mtu bure kibao, kumbe haya mambo twende polepole tu. Nimesema jamani, tuvumilie, tuvumilie, ni tuheshimu utawala wa sheria. Ndugu zangu, nilikuwa nafikiri na jina tu la huyo mkurugenzi mkuu. Kuna wenye viti wa mikoa na chini yao kuna mtandao wa uongozi na ufuatiliaji hadi vijijini. Nina orodha hapa ya wenye viti wa mashoga wa kanda na mikoa na simu zao, wahamasishaji ushoga wa kanda na mikoa na simu zao. Wamejipanga miaka mingi, wapo wanatucheka tu. Kuna picha nikasema kina mama nikishaona wamezidi 6, hapana, hakuna kuonyesha hapa. Tukionyesha picha zingine hapa, klipu zingine hapa, kwa kweli itakuwa tena tunaleta kilio kisicho na maana. Lakini muelewe tu ndugu zangu kwamba hali sio nzuri. Kabla ya mafunzo ya ushoga unajaza dodoso. Tena sijui nimeweka wapi ile begi yangu, ningeonyesha. Kuna dodoso unajaza, ile dodoso likijazwa linapelekwa Marekani. Toka lini Marekani akatutawala sisi? Ni msatasala hivi ya kutuletea nani, sijui vyandarua vya mbu. I say we can survive without America. Wao ndio kusurvive kwao ni kugumu kupitia kwetu. Tumefika mahali maji yamefika hapa, haiwezekani. Kabla mafunzo unajaza dodoso linapelekwa kule. Na mafunzo yao sio mzaha, ina wafundishaji wamejipanga na inafuata, kuna mafunzo yao yanafuata mwongozo wa mafunzo wenye kurasa 94. Tena sijui kama hebu naomba uonyeshe na dodoso hilo na huo mwongozo wa mafunzo. Nakushukuru sana. Huu ni mwongozo wa mafunzo ya mabadiliko ya tabia na mawasiliano kwa wanaume wanaofanya ngono na wanaume. Mwongozo unatolewa serikalini. Serikali hawa wamekuja kufanya kazi chini ya Wizara ya Afya. Chini wameweka pale USAID, PEPFAR, Sauti. Sauti ni shirika walianzisha wao wenyewe hapa. Halafu huu mwongozo ukisoma nafikiri kuna paragraph ya ngapi, eti baada ya kumaliza sijui kuelewesha, sio unaeleweshwa nini siku zote hizo 7, eti sasa kuna kipindi cha eti vitendo, practicals. Alafu kweli jamani, leo kweli Tanzania iache kupata mvua za mafuriko ya kutisha, maana yataanza hayo. Hili ndio dodoso la linajazwa na kijana anayeanza mafunzo, halafu taarifa zinapelekwa Marekani.
Dodoso hili linasema hivi: kuna sehemu ya tarehe unajaza, sehemu ya mahali unajaza mkoa, wilaya ama mtaa unaotoka. Alafu aina ya mafunzo unajaza, kama unataka kujifunza kuhusu usagaji unaandika, kama ni ushoga unaandika. Halafu sasa segment ya kwanza inasema unajitambulishaje kijinsi? Tafadhali weka alama ya vema kwenye kisanduku kimoja. A, mwanamke. B, jinsi mpito kutoka mwanamke kuelekea mwanaume. C, jinsi mpito kutoka mwanaume kuelekea mwanamke. D, mwanaume. Namba 2 inasema mwelekeo wako kingono ukoje?
Tafadhali weka alama ya vema popote ambapo ni sahihi. A, msagaji, B, kuchu na kadhalika.
Mnaona ndugu zangu, haya mambo hayajaja tu, yamepangwa, yametengenezwa. Ndio maana mbona mlipuko mkubwa, kuna nini? Hapana, yametengenezwa. Na wamefadhili uanzishwaji wa asasi za kiraia nyingi na kuhamasisha ushoga na kuwahudumia mashoga kwa bajeti kati ya shilingi milioni 300 kwa mwaka mpaka bilioni 1.2 kwa hizo asasi wanazozianzisha. Mimi nimesikitika sana, kuna kasasi Njombe kenye watu wachache eti kanapata bajeti ya bilioni 1 kwa mwaka. Kufanya nini? Sijui eti population intervention. Watu wanaona yote mambo ya kijinga ya ushoga. Na wamepewa, na ndio maana katika kipindi cha miaka hii 10 ukiona kuna pate moja ina muziki mzuri, kuna pombe pombe pale, lakini mtu na hali sio kubwa sana, ujue huyo ni shoga amekuja kufadhiliwa. Pate zote za birthday wanazifadhili wao. Wametulia watoto. Niende haraka haraka kumaliza tukisema kwamba kuna mashirika kama mwe kusikia Takosode, pata hela nyingi sana. Na hayo mimi nayataja kwa sababu nayawasilisha serikalini wachunguze. Na wasichunguze sana kwa sababu ushahidi upo tayari. Kuna THPS, kuna Sisi kwa Sisi, kuna Chesa, kuna Warembo Forum, kuna Sikika, kuna Sana, kuna Wezesha na kadhalika. Kwa mfano kazi kubwa ya Chesa kwa mfano tu ni kukusanya vijana wa kike na kiume hususan wanaojiuza na kuwapa elimu kuhusu haki ya kushiriki ndoa za jinsia moja. Haki ya Marekani unaileta hapa. Na wana program kabisa official ya kwao, sio yani hiyo inaitwa sasa Tanzania Sisi Sex Workers Network Unit. Hiyo ni program kabisa, ina mkurugenzi wake anaye anaendesha Love 4 hapa mjini. Chesa imewahi kufutiwa usajili nikiwa waziri pale kipindi kile cha mwanzo, nimekuja kushangaa imerudi tena barabarani. Sikika ambao makao yake makuu yako Ada Estate, ngoja nisitaje hata mtaa watasema sasa na watafutia watu maafa, lakini mimi lengo langu kubwa tu ni kwamba tunawafahamu. Tunawafahamu. Na mimi nimejifunza kitu kimoja, ukikaa kimya sana ndio wanajua kwamba ili jamani kulimaliza tu imkili kitu kimekwisha. Hapana, nimeambukiza mbegu nyingi sana huko. Ya, hata nikiondoka kesho itaendelea hii vita. Na kwa sababu watu wako wengi hapa, mi naomba jamani, kwa sababu mmekuja, nimalizie tu kama dakika 5 hizi, nimuombe Catherine, hebu unisomee orodha nyingine ya asasi zinazo, maana hapa kuna watu, kuna askofu kutoka Kyela hapa, kuna askofu kutoka, wasifikiri mambo ni shwari. Muone asasi zinazopewa pesa huko kwenu, sio maendeleo ya kilimo wala kusaidia sio kina mama wajane, ni kutengeneza mashoga, kutengeneza mabasha, kutengeneza wasagaji. Huyo mtu anakupenda kweli? Hakupendi. Hebu unaweza kuipata hiyo nani document au ni ku
Usijali mheshimiwa, niko vizuri.
yeah.
Kama uko hapa na ukasikia kuna foundation tunaitaja, labda kuna pengine ulienda kuchukua mkopo ama ulipata msaada bila kujua, si mbaya ukirudi nyumbani jioni ya leo ukaomba rehema kwa sababu hukujua. Kuna shirika linaitwa Baobab mheshimiwa, liko Dodoma makao makuu. Limefanikiwa kutengeneza wasagaji na wanachama hai 2890. Hiyo ni takwimu ya mwaka mmoja mheshimiwa. 2016-17.
Lakini ilikuwa mwaka 2016 17.
Yeah, mwaka mmoja.
Sasa hivi inaweza kuwa mara 5 ya hapo.
Mara 5 hapo tutazidisha. Lakini pia wamefanikiwa kutengeneza mashoga ambao pia ni wanachama hai, au wanaitwa male who have sex with men, male yani MSM 1980.
Hilo ni shirika moja. Shirika lingine linaitwa Hakoka, liko Morogoro, limefanikiwa kutengeneza wanawake wasagaji ambao ni wanachama hai 1520, lakini limefanikiwa kutengeneza wanaume mashoga 1642 ambao ni wanachama hai. Kuna shirika linaitwa Jida, liko mkoani Tabora, wilaya ya Nzega, limefanikiwa kutengeneza wanawake hao 1648 na wanaume mashoga 1824. Kuna shirika linaitwa Takede, liko mkoani Tabora, wilaya ya Igunga, limefanikiwa kutengeneza hao wanawake wanaitwa female sex workers, manake ni wale wanaojiuza lakini pia wasagaji 3977 na mashoga 994. Kuna shirika linaitwa Tawiref, liko mkoani Kilimanjaro, Moshi, limefanikiwa kutengeneza wanachama hai wanawake hao wasagaji 3252 na mashoga 1624. Kuna shirika linaitwa DSW, makao makuu yake yako mkoani Arusha, limefanikiwa kutengeneza wanawake wa jinsi hiyo 223 na mashoga 618. Kuna shirika linaitwa TDFT, liko mkoani Tabora. Wao wamefanikiwa kutengeneza wanawake wasagaji 1815 na mashoga 1908. Kuna shirika linaitwa Sumasesu, liko mkoani Njombe. Wao wamefanikiwa kutengeneza wanawake wasagaji 2180 na wanaume mashoga 1394. Kuna shirika linaitwa Kokoda, liko mkoani Njombe. Wao wamefanikiwa kutengeneza wanawake wasagaji 1880 na mashoga 1520. Kuna shirika linaitwa Mbeya HIV Network, liko Mbeya City. Kuna shirika linaitwa Nice Mbeya, sehemu ya Rungwe, wilayani Rungwe. Kuna shirika linaitwa Oak Tree, liko Mbeya Mbozi. Kuna shirika linaitwa Kiwauta, liko Mbeya Mbarali. Mheshimiwa kwenu huko, samani lakini nachomekea. Kuna shirika linaitwa Tahea Ididi, liko Iringa. Kuna shirika linaitwa Promise, liko Iringa Mufindi. Kuna shirika linaitwa Shidefa, liko Shinyanga. Kuna shirika linaitwa Urafiki, liko Shinyanga. Kuna shirika linaitwa Tadepa, liko Shinyanga, Kahama na Ushetu. Kuna shirika linaitwa Weso, liko Shinyanga, Kahama na Uweso. Na wote hawa takwimu zinaendana. You can imagine. Asante mheshimiwa.
Nakushukuru sana kwa kutusomea. Niona muelewe tu kwamba kwa kweli hali sio nzuri sana. Lakini pia tunapoikabidhi serikali ina sehemu ya kuanzia. Ina sehemu ya kuanzia. Hizi sio porojo, lakini vitu ambavyo tumevikuta, tumekaa na vijana wanaohusika. Na niwape taarifa, vijana wengi walioingia kwenye ushoga wanatamani sana kurudi kwenye maisha ya kawaida. Sio utani, yani kwa sisi ambao tumekaa kukaa nao. Yani umeingia, yani haelewi, anasema ni sawa nimepigwa na jiwe kisogoni. Mimi nilikuwa shule ya msingi tu darasa la 3, lakini tukaanza pole pole na mtoto unamuonea huruma, unatoa machozi. Anatamani kurudi, lakini wazazi wameshakasirika, hawataki hata kumuona. Kwa hiyo ndio hali tulionayo. Nimalizie tu kwa kitu kimoja. Mtu mmoja alikuwa anasema, lakini hivi Tanzania kweli mna sheria nyie kudhibiti mambo haya? Nimesema ndio, ila sheria yetu inahitaji marekebisho. Hapa siwezi kuisoma na nieleze tu kwa ujumla, ili iwe na meno ya kutosha ya kung'ata. Kwa mfano, adhabu kwa kosa la usagaji kwa kweli ni nyepesi mno kulinganisha na adhabu kwa wasenge na mabasha. Msagaji adhabu yake ni kati ya mwaka 1 na miaka 5 jela, au faini kati ya shilingi 100,000 na 500,000, au faini kati ya shilingi 100,000 na shilingi 300,000. Sasa hii 300,000 dunia leo. Aidha, sheria yetu ya jinai bado inaangalia kufanyika kwa tendo na ushahidi, na kuna umuhimu kwamba iangalie na mazingira.
Yanayopelekea jinai hiyo kufanyika ili washikwe na wengine wale, maana mara nyingi anashikwa tu yule anaitwa Msenge, lakini Basha haonekani. Sasa hiyo nayo sio sahihi sana, inabidi najua Wizara ya Katiba na Sheria ina uwezo kurekebisha hii sheria vizuri. Lakini kuna swali dogo nilikuwa nimeulizwa hapa hivi, jamani, tunapiga mno kelele kuhusu ushoga. Hivi kweli tumefikia hatua mbaya sana, yani kuwashinda hata Sodoma na Gomora? Mimi naomba niwajibu nyie hapa kwa niaba ya huyu jamaa aliyeuza swali kwamba kwa upuuzi, uchafu, kufuru, uasi, ushetani unaofanywa na binadamu leo hii hapa duniani unafanya iliyotokea Sodoma na Gomora kuwa cha mtoto. Ndugu zangu, leo hii Ulaya, Marekani, mtoto wa miaka 5, 6, 7 anafundishwa kwamba umezaliwa na sehemu za siri za kiume, lakini una uhuru. Una uhuru unavyozidi kuendelea kujisikia unataka kuwa mvulana, na unaweza ukaoa vile vile, ukaoa mtoto wa kike anaambiwa, mtoto wa kiume anaambiwa, watoto wanavurugwa. Na unajua mtoto katika umri mdogo kama huo, mimi nimezoea kwa watoto wa Kiafrika wengi, kwa sababu mama zetu wanahangaika sana sisi migongoni wapi. Mtoto wa kiume huwa anampenda mama yake kufa na kupona. Sasa ukihojiwa una miaka 6, unataka uwe kama mama au baba? Of course mimi siwezi kuwa kama baba, nataka kuwa kama mama, maana ndio nayempenda. Alafu ndio unamsogeza moja kwa moja mtoto kuwa shoga. Ndio yanayotokea Marekani sasa hivi, na sasa hivi ndio maana science sasa hivi wanajidai imedevelop sana kwamba mtu anaweza akatoka mtu jinsia moja kwenda jinsia nyingine kwa kufanyiwa operation. Wanafanyiwa operation sana. Ina wewe unataka kuwa mwanamke kwa sababu wewe ni mwanaume, ndio inaitwa transgender woman. Basi unaenda theater, wanakuondoa sehemu ya kiume, wanakutengenezea eti ya kike. Mimi ndugu yenu nimepata bahati, na sasa bahati ya kuona kinachotengenezwa kwamba sijui ndio njia mpya. Jamani, muache Mungu aitwe Mungu. Yule ni mtaalamu bwana. Dude linalowekwa pale linatisha, utafikiri yani sijui hao wazungu sijui nani alikuwa anawapa bangi toka udogo. Wamechanganyikiwa. Ile sio akili timamu ile. Mtoto wa kike anataka kuwa wa kiume, anafanyia operation, anaondolewa uterus, eti anatengenezewa na sehemu ya kiume. Ukiangalia picha hilo dude linalokaa pale, unashangaa hivi huyu anafurahia nini? Lakini wote wanaishia kuugua. Wote baada ya miezi 6 7 ni mahututi hospitali. Mishipa ile, Mungu ndio mtaalamu wa ile yule yeye na mwenzako akushikashika, yeye amefanya tu hivi kikatokea kile, alafu wewe unajidai eti na mimi ni doctor of surgery sijui nini PhD na hakuna lolote, wote unaugua. Sema kwa sababu muda umepita, nilikuwa na mama mmoja Marekani anasema najuta. Najuta kufanya hiyo operation, watoto wangu msifanye jamani, najuta. Ambulance mlangoni kila wakati. Nimkaribishe hapa kwa kweli na
I'm a biological woman that medically transitioned to appear like a male through synthetic hormones and surgery.
nimkaribishe.
I will never be a man. Is it transphobic for me to tell the truth?
Inahitaji usikilize yote kwa kweli, unamuonea hata huruma.
Why?
Kesha ngoa vitu vyote muhimu, anajifanya mwanaume, wanaume wenyewe hawezi. Kila siku hospitali. 2016 nataka kumkaribisha ubinti hapa. Nilianza mpaka nikasema hapana, Catherine Joe utusaidie hapa. 2016 serikali hapa ilimfukuza mwakilishi wa mfuko wa rais wa Marekani wa ukimwi PEPFAR, alikuwa anaitwa Bwana Levins. Alituharibia vijana wengi sana. Serikali ikamfukuza. Sasa mimi nikawa namwambia binti na mwanahabari za uchunguzi kwamba Tumefanikiwa bana, tumeng'oa ule mzizi ule, sasa hivi tuko angalau safe. Akaniambia safe gani? Kuna Marekani mwingine amekuja hapa anaharibu watoto wa kiume hapa Dar es Salaam kama na kichaa hivi, na taarifa tumeshazifikisha polisi, lakini ndio hivyo. Mimi nataka tu ajaeleze kidogo alivyomfuatilia ujamaa, wamemgundua. Huyu ni binti moja mwenye kwa kweli ni shujaa kwenye mambo yake. Mimi nilikuja kumwadimaya siku anasema kwamba kuna wavuvi wa samaki wanatumia maji ya kuoshea maiti ili samaki wakae muda mrefu, na kweli limechukuliwa na serikali, limeangaliwa. Nafurahia sana ile study yako uliyofanya ya kile kijiji cha Dodoma ambacho hakina watoto tena, watoto wote wameitwa Dar es Salaam kwa omba omba, na wengi hawarudi kwa sababu wanakuja kuchukuliwa, wanapelekwa nje kwa ajili ya kuchukuliwa viungo vya ndani. Hiyo ni biashara kubwa sana duniani inafanyika sasa hivi. So mimi ningefurahi sana pengine ungeonyesha kidogo kuhusu ile ya Wamasai.